Tuzo kubwa kabisa za vijana Tanzania zinaitwa Tanzania Emerging Youth Awards kutokea hapa Mlimani City, Dar es Salaam. CFM Digital tuko hapa pia. Kubwa zaidi ni kuzungumza na vijana wote ambao wapata nafasi ya kuondoka na furaha kwa kuchukua tuzo kubwa ambazo zinafanyika usiku wa leo. Kama unavyomuona hapa bidada, mimi namfahamu kama msanii wa muziki, lakini nimekuwa surprised kidogo kwa sababu leo amechukua tuzo kama Young Entrepreneur of the Year kwenye tuzo za TEA. Nally, vipi?
Poa.
Tuko sawa?
I'm so happy.
Kutoka kwenye kuwa msanii wa muziki mimi ambavyo nakufahamu mpaka kuchukua tuzo ya Young Entrepreneur of the Year. Nini hasa siri ya hichi kitu ambacho mimi binafsi labda sikifahamu?
Oh, okay, kwanza hata mziki yenyewe ni entrepreneurship, najua yani ni kujiongeza, ni biashara. Lakini ambacho kimenifanya nichukue tuzo leo ni fashion. I'm also a fashion designer, so nimekuwa entrepreneur kwenye masuala ya fashion and God is good. This is the proof. Yes. Last year nilishinda kama best creative fashion, I mean female fashion designer, and this year nimeshinda kama young entrepreneur of the year. So I'm just blessed. Fashion is doing so much to me. Yeah.
Umeanza fashion muda gani na muziki muda gani mpaka kuchukua tuzo hizi mbili ambazo zinahusiana na fashion, lakini wengi wanakufahamu kama msanii wa muziki?
Kwa fashion nimeanza nao ni mwaka wa tatu nafanya fashion. Nimeanza 2021 na directly nilianza kwenye majukwaa makubwa ya fashion kwa sababu uwezo wangu ulikuwa ni mkubwa. Nilianzia kwenye jukwaa la Lady in Red, ndio jukwaa langu la kwanza kupanda, nikafanya majukwaa mengine mpaka nikashinda tuzo, nikafanya Swahili Fashion Week na majukwaa mengine yote ya fashion hapa Tanzania. Hakuna jukwaa ambalo sijalipanda. So leo kushinda hii tuzo kama young entrepreneur ni kuonyesha kwamba kazi zangu zinawafikia watu na wanazielewa na walionipigia kura mpaka nimeshinda. Siwezi kuacha mziki. Mziki, it's my passion, but it's also my business. This is my side hustle. Obviously the side hustle is paying more than the main. But I'm just grateful. Siwezi kuacha mziki kwa sababu napenda mziki na naamini mmenifahamu na mmenijua kupitia mziki. So siwezi kuacha kile ambacho ndo the base ya Nally. Mziki ni base ya Nally. Watu wamemfahamu Nally kupitia mziki. So nikisema niache mziki sasa hivi, I don't know who I will be. Yeah.
Cha mwisho sasa kwa vijana ambao wanakufahamu kama Nally, kama msanii wa muziki, at the same time kama mtu wa fashion, young entrepreneur na kila kitu kuhusiana na wewe, unawaambia nini usiku wa leo?
Nawaambia they shouldn't stop. They should do more. Ukifanya ndo tumeambiwa tusikae kwenye comfort zone zetu. Ningesema nikae kwenye comfort zone sasa hivi nisingekuwa nasherehekea haya mafanikio ninayoyaona sasa hivi. So sijakaa kwenye comfort zone, nimeongeza wigo wangu, nimepambana, nimejaribu, nimejaribu, nimeweza, and this should do more and more and more and more until ile jasho la mwisho kabisa litaonyesha the payment ya hustles zao zikoje. Yeah.
Thank you.
Thank you so much.
Okay. Anaitwa Nally, msanii wa muziki, at the same time pia ni young entrepreneur kama ambavyo tuzo yake inadhihirisha usiku huu hapa wa leo.